Kamuonesha mambo, kayaona mambo.
Kwa unayenitazama kupitia ZamaradiTV channel namba 413 kwenye kingamuzi cha Azam, sio shida zako. Ni dada yako Zainab Nyasenga Biki Guna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule ukipenda ni balozi. Ehe, siku hizi maisha ni mtandao. Katika pita pita zangu nikakutana nacho. Katoto kafupi fupi kamepanda juu ya meza. Wewe uogopi? Mimi naogopa kweli kweli, session kama zote mimi naogopa. Mwanamke kujiamini, anajiamini kweli kweli. Bara na pwani unaambiwa hivi, mtu sio kimo, mtu mwenyewe unavyoamua kujiweka. Wanakuita nani, unatokea wapi shoga yangu? Maana unabaruza, unatuwakilisha watu wafupi.
Naitwa Emi, natokea Makumbusho. Kwanza nimefurahi sana kwa kunioji kwa sababu ni furaha tu nilokuwa nayo.
Jali. Sasa umesema unatokea Makumbusho. Tunaanza hapo hapo. Mimi napenda umbea. Yaani umbea napenda sana kweli kweli, ndio unaniweka mjini. Wadada wa Makumbusho wana sifa zao. Wadada wanaokaa Makumbusho wana sifa zao. Wewe kama mmoja wa wakazi wa Makumbusho ambaye una shengeza zako kabisa, yaani ndio unakujua. Shogangu umeenda TikTok unatamba wewe tu. Yule sijui mgomvi wako utatuambia hapa. Umeenda. Wadada Makumbusho wana sifa gani?
Ni wastaarabu sana, ila sisi ni watu wa kawaida. Unavyotaka wewe, sisi ndo tunavyotaka. Yaani ni watu ambao ni wapole sana, ila inafika stage mtu akiwa hakuheshimu, na yeye unatakiwa umfanyie kitu kama hicho.
Leo bwana nimeamua nikuite wewe tuzungumze kwa sababu nakuona shangazi sio shangazi, mtoto 2000 sio mtoto 2000. Ehe, yani upo kati na kati. Wewe ni shangazi au mtoto 2000?
Mtoto 2000.
Wewe mtoto 2000. Wale ambao tunawasema Aha.
Yeah.
Bwana, mada ni kubwa kweli kweli, nzito. Watoto 2000 mna balaa. Watoto 2000 mnatuibia waume. Watoto 2000 mna Watoto 2000 mnajua kutafuta. Watoto 2000 ndio warembo. Watoto 2000, yani kila kona watoto 2000, watoto 2000. Hivi unadhani kwa nini watoto 2000 siku hizi mnaongelewa sana?
Tuko spidi sana, tuko lesi kutafuta maisha, tofauti na mishangazi. Sawa, amchukue ila akumbuke wa kwanza nani, sababu huwezi jua mtu na date naye nimeanza naye miaka mingapi au niko naye miaka mingapi. Mwanaume huwa ana tamaa zake, anaangalia sometime mmegombana nyumbani, anatoka nje anakutana na watoto kama hao, wanampa raha anazozitaka yeye, ila akikaa baada ya siku ngapi anarudi tena kwangu. Wewe jiulize kwa sababu ya nini? Yaani ni tuseme ni maisha tu hayo. Kwa hiyo hata kama mimi nikija kusikia eti Emi bwana wako ana date na mtu fulani au ni mtu fulani, kwanza nitamwangalia. Mimi nitamwambia sawa, siwezi kumfuata,
Wewe huwezi ukagombanishwa, yani mtu akija kufuata Emi bwanako amekukosa, wewe ni kugombana.
siwezi kugombana, mimi nitakuachia, najua hapa atarudi,
We, unajua mwenyewe unavompa.
najua mwenyewe ninavyompa, najua hapa atarudi.
Tunakuja sasa umbea mwingine hasa mzito kweli kweli. Mtaa wa pili inasemekana kwamba inasemekana habari anayo yule dada sijui wa wapi mwenyewe, mimi langu hapa. Utakapomkuta popote akipanda juu ya meza na umepanda juu ya stuli, ili mradi tu ajue wewe upo. Kwa nini umeamua kufanya kitu kama hicho?
Mimi ni mstaarabu sana, cha kwanza. Ogopa mtoto mdogo ambaye unavyoongea vitu hakujibu, cha kwanza. Mimi na maisha yangu, sitegemei mtu. Yeye na mimi nimempita sana, ni mkubwa kwangu, yani kama dadangu. Ila yeye mimi alinichukulia kama mtu wa kawaida. Kwanza hakutarajia kama hivi vitu vitakuja vitatokea. Unajua siku zote maneno yanauma eh? Ogopa mtu ambaye hakujibu. Ila mimi naoneshaga vitendo. Nilikuwa nampenda kweli kama dada yangu, lakini akaja akanifanyia ushenzi, sijapenda. Mimi siwezi kumjibu, kumtukana si WhatsApp mara Instagram, no. Mimi namuonesha vitendo kama ninaweza. Kwa sababu mimi Makumbusho nimepata tu, yani nimefuata maisha ndo napokaa.
Ila mimi nimekaa Msufini, nimesoma Msufini Kinondoni.
Watu wa Kinondoni.
Yeah. Kwa mimi ni chizi kabisa.
Eh?
Ni chizi.
Miongoni mwa watahila.
Unavyotaka wewe, mimi ndo ninavyotaka. Katika dunia siku zote nakwambia mheshimu mkubwa, mdogo naye kuheshimu. Sasa yeye naona kama dada yangu heshima hana. Mimi nimemuonesha tu kama naweza kufanya kitu. Mimi sijatumwa. Ila mwenyewe tu binafsi huwa napenda hayo mambo. Yaani ni hivyo, ni mtu ambaye napenda ile furaha, nacheka na watu, naongea na kila mtu. Ukiona umegombana na yeye ujue una kasoro. Kwa hiyo ni mtihani hapo. Mimi
Nikwambie kitu. Mimi bwana nakufuatiliaga sana. Sijakuona tu kule TikTok kwenye shughuli nyingi. Nakumbuka mara ya kwanza kukuona ilikuwa kule kwa rais wa sijui kijiji kule, sijui ni wapi, he, Boss Mai. Nilikuwa napenda vile mnavyocheza kama mnataka kupigana.
ile na waitu shali.
Vile. Hivi muziki wa taarabu wenyewe wanasema sasa hivi muziki wa taarabu ni kwa taratibu. Lakini nyinyi watoto wa mjini mnacheza yani kama kuna mbaya wako lazima akuone. Kwa nini mmeamua kuja na hiyo style ya kwamba na waitu shari, ujinga sumu, ujamaa siutaki?
Inategemea DJ ana shoti nzuri. Mtasha cha kwanza ana mziki mzuri. Na Mtasha ni DJ wa Tanzania. Anajua nini anafanya. Sababu anaelewa kama baina ya huyu na huyu hawaongei. Kwa hiyo anavyoweka vile vitu, mimi siwezi wewe kaniwekea kitu kanitambia mimi nikakuangalia, no. Na mimi lazima nitapanda juu, nitacheza, nitakuonyesha nini nafanya. Ndio maana unaona asilimia nyingi tunaharibika sasa hivi, matu shazo, matu tunapanda juu ya viti, matu tunafanya hivi. Yaani vituko ili mradi watu wafurahi, wacheke, waone kama baina ya mtu yule na yule hawaongei.
Ule msemo wanaosema kwamba kwenye shughuli kama kuna mbaya wako mtaje jina, kama kuna mbaya wako lazima awepo. Emi akiwa kwenye shughuli lazima mbaya yake aone.
Lazima awepo. Atakuwepo. Ikifika zamu yake akiitwa atatamba, akitoka nitaitwa na mimi kama Emi nitatamba, na mimi nitatamba kwa muda wangu. Yaani iko hivyo.
Haujawahi kumkataa mtu, mfano mtu akuletea shughuli, anakwambia shughuli fulani lakini nimemwalika fulani ambaye wewe hamchezi. Hujasema mimi hiyo siji kwa sababu yule yupo.
Hapana, siwezi kukataa. Siwezi kusema eti mimi siongee na mtu fulani wewe umemwalika wakati ni familia yako nilikukuta nayo. Mimi hapana, sijakuwa na roho hiyo.
Neno moja sasa kwa mbaya wako yeyote, hata kama ndo yule yule wa mashariki, wa magharibi, wa kusini, wa kaskazini. Leo Zamaradi TV jicho lake limekuona mama, uwanja wako. Mtambie mbaya wako kama amekuchukulia bwana, amekuchukulia mume, kakudai vikoba, kakuletea sheke, wewe kazi kwako.
Jamani, naongea na mbaya wangu popote ulipo. Mimi huwa sipendi shorts. Unavyotaka wewe, mimi ndo ninavyotaka. Cha kwanza. Cha pili, nimechoka sana kusemwa semwa mdomoni mwako na kusikia, ila mimi nakuoneshea vitendo, sitaki. Yaani kuanzia leo hii na dakika hii, na hisi unajielewa. Mimi na wewe tumeshamalizana, kila mtu abaki na maisha yake na mimi nabaki na maisha yangu. Sitaki tu kuongelewa tena. Tulikutana kimjini, tuachane kimjini mjini. Hajui, anifahamu mimi na wazazi wangu wote wawili wanajua nini nafanya katika hii dunia. Kiukweli napenda shughuli kuliko kula. Ukiniita mimi nakuja, ila asiniongelee kwa watu vibaya. Mimi sio mdogo wake, wala hanijui kitovu changu kilipotoka. Aongelee familia yake, aongelee na maisha yake, asiniharibie kwa watu kunisema vibaya, sitaki. Naomba aniache tena, aniache.
Onesha mambo, kayaona mambo.
Ehe, umesikia balaa la mtoto mdogo mdogo lakini ana mambo makubwa, anaitwa Emi wa Makumbusho. Sio shida zake. Anakwambia yeye bwana, ukitaka kumchukulia mume wake, ukitaka kumchukulia kipenzi chake, ukitaka kuchukulia shoga yake, anakuacha umchukue. Lakini anahakikisha tu Atarudi. Mwanamke kujiamini, eh? So unataka mwenzako tena, umechukuliwa kitu, umechukuliwa mtu, umechukuliwa BFF wako, unaanza kuleta mabango WhatsApp, unaanza kuleta mabango TikTok, mabango Instagram. Acha uoga. Kama kweli unajihakikishia wewe una tabia nzuri, huyo mumeo atarudi, huyo rafiki atarudi, huyo alikuwa Emi. Endelea kuangalia 413, lakini Emi anakuambia hivi, kwenye shughuli yoyote kama kuna mbaya wake lazima ajue yupo. Yeye haogopi chochote, anapenda shughuli kuliko kula. Alikuwa Emi wa Makumbusho. Endelea kuangalia 413, mengi mazuri yapo hapa. Leo tupo Mwananyamala.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Kukumbusha kila siku kutafuta pesa kuhusu umbea, niachie mimi. Ule rais wa Tandale, Hadija mwenye mikapa yake, mama mwenye duka lake la vijora, mama nimekutana naye leo, yupo live bila makeup. Kumbe anatumia Wix product. Unaona kisura chake kilivyokuwa kizuri mamangu. Kila siku nakwambia tumia Wix product utang'aa ng'ari ng'ari. Lakini wewe kama ni mfanyabiashara unasafirisha mizigo yako kutoka China kuja nchini Tanzania, tumia Blue Wave Cargo. Leo nina jambo naye hapa, atuambie sifa za kina Hadija. Bi Hadija mnamjua enzi za Mtume, lakini sifa za kina Hadija, Hadija wetu hawa wa huku kwetu, sijui unaelewa. Rais wa Tandale atatuambia yeye mwenyewe anaitwa Hadija Mikapa, rais wa Tandale, kijiji chake. Ilikuwa usiku wa manane. Hadija Mikapa, mambo za masiku, mtoto mtoto.
Poa, nzuri. Baby face, baby cutie. Kwanza namshukuru Mungu tumekutana tena mara ya pili. La tatu, tumombe Mungu sana atusaidie tuzidi kukutana.
Hivi kwanza kwa nini wanakuita naniliu? Mama anasaha. Maana wewe kila ukiongea lazima risala, wanasema risala.
No, soli sala, inabidi tuishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu na kila kitu. Hata ukiona tunacheza, tunaimba, kila kitu tunamtegemea Allah.
Kweli.
Hata ukimwona Hadija yule yupo kwenye taarabu, lakini ukikutana naye ni mtu wa kumcha Mungu.
Kina Hadija wana sifa gani? Sifa tatu za kina Hadija.
Umenifurahisha. Kwanza ukiitwa Hadija, kwanza shukuru Mwenyezi Mungu. Mungu amekubariki sana. Unajua kama alikuwa ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La pili, wanawake wenye bahati sana, tumebahatika. La tatu, tuna nyota kali sana, nyota zetu ziko yani hakuna nyeusi nyeusi hapa.
Kona kona. Hakuna.
Hapa ni nyeupe kama tishu.
Kina Hadija hao.
Wakina Hadija hao wazuri, tunapenda watu, tunapendwa na watu, tuna rangi nzuri, mashallah.
Mashallah.
Wewe
Oi! Jamani, mimi napenda umbea kweli kweli, ila kina Hadija wana nyota kali, nyota kali kweli kweli, kama ulivyothibitishwa kabisa. Yeye ni rais wa Tandale, Hadija Mikapa. Tandale nzima yeye ndo rais wao. Achana na rais wa Maji Matitu, rais wa Vingunguti, rais wa wapi? Tandale tuna rais wetu ambaye ni Hadija. Hadija bwana, nimesikia yeye ni Makonde. Kaa tayari kujua sifa za Wamakonde. Wamakonde wana sifa gani? Waambie tunataka kujua.
Halo. Umenibaluzia. Kwanza wa Makonde wazuri. La pili, tunajiamini. La tatu, tuna heshima. Wa Makonde sifa yetu kubwa, tuna heshima. La nne ni wakarimu sana. Ukifika kwa Makonde wewe uboi, utapewa huduma zote anazotakiwa kupewa mwanadamu. Ndio sifa ya Makonde. Ya nne hiyo imejificha kidogo kwenye mambo ya ndani.
Oi! Kama unavyoona mimi bwana Bi Hadija nimekutana naye siku hizi mbili, siku ya shughuli na hii siku yake ya pili, lakini umeona tulivyo mechi, tumeiva mama, kama vile tunajuana miaka na miaka. Ndio ukarimu tunazungumzia. Makonde huyu bwana, umemwona mtoto mzuri mweupe, Makonde mweupe, kajaa kaenda hewani, mtoto rangi moja, wigi lake halijachafuka. Hadija Mikapa. Bi Hadija umesikia sifa zake, lakini Bi Hadija siku ile Tandale, kila ninapopita naambiwa tulikuwa na Tandale, tulikuwa na Tandale. Ukiachana na watu kukupenda, umaarufu wako unasababishwa na nini?
Umaarufu wangu unasababishwa na jina langu.
Ila da Hadija, uswahilini kwetu, lini tutaacha kula miguu ya kuku?
Yaani hiyo miguu ya kuku, kwa sababu asilimia ya marafiki zangu wengi wanauza hiyo udambo dambo. Yaani sisi hatuwezi kuacha, hizo ndo mboga zetu.
Kwa nini sasa?
Hayo ndo maisha yetu. Si unajua maisha ya uswahilini hapo cheap sana. Kwa hiyo uswahilini lazima hivyo vitu tuvitumie, mabamia bamia, miguu ya kuku, yani hivyo ndo mboga zetu, ila tunanenepa hatari. Tuna afya sisi. Hatujawahi kukosa damu wala maji, shoga yangu.
Kwa hiyo tunakula miguu ya kuku lakini hatujawahi kukosa damu, hatujawahi kukaukiwa maji.
Tuko live, yani sisi afya zetu ziko complete. Afya zetu zinajielezea. Hujawahi kumsikia mtoto wa uswahilini anaumwa kipindupindu, sijui kakaukiwa damu wala hana maji. Tuko live, afya zetu zipo ngangali. Tunamshukuru Allah.
Ye Hadija anacheza na Allah tu, yeye kidogo Allah, kidogo Allah. Hii ni sahihi ya kumaanisha kwamba yani wewe fanya yote utakayofanya, lakini mtegemee Mungu. Fanya chochote utakachofanya, lakini mrejee Mungu. Mungu ndo huyo huyo mmoja, wote tumsujudie. Hadija anathibitisha hilo. Hadija, neno moja kwa anayekutazama, anayekupenda, kashajua sifa za Makonde, kashajua sifa za kina Hadija, neno la kumwambia lingine.
Mimi tu nawasihi watu waache maasi watende mema. Waache maasi watende mema, pia tuswali sana. Tumtii Mwenyezi Mungu, hii dunia tu tunapita.
Huyu Bi Hadija mke wa Mtume, mashallah, ni Mungu tu hapa.
Unaswali swala tano.
Wewe Hadija wewe.
Hizi shughuli ni pambe tu za mjini.
Ha?
Hii dunia tu inatuadaa, lakini mimi swala tano.
Mimi najua wale Waislamu wanaovaa nini vile ndo Waislamu.
Sisi wote ni Waislamu. Majina pia najielezea. Mimi naswali swala tano. Kama kitu sichokijua pia nakuruhusu upite mtaani kwangu uende ukafanye interview, umuulize Hadija ni nani, utapata sifa zangu.
Nimeshapewa ruksa. Na unajua dada yako anavyopenda umbea kuliko kule ukipenda mke wa balozi. Nyuma ya kamera yupo Ahmed Uwezo. Leo tupo hapa Mwananyamala kwa mtoto Ena Makoma, lakini kuna watu kama wote unaambiwa ndani ntiti nje ntiti, Amakonde nchale.
Ukisimama nchale, ukiinuka nchale.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Kama kawaida dada yako yule yule wa siku zote Zainab Nyasenga Bikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule ukipenda ni mko balozi. Mwambao Mix ni kila siku ya Ijumaa saa 2 kamili usiku, marudio ni Jumamosi na Jumapili saa 9 jioni. Usisahau kwamba nyuma ya kamera anasababisha kabisa Ahmed Uwezo, anahakikisha unajua yote ambayo yanaendelea hapa mjini. Ya mjini huyajui wewe ndugu yangu. Tafuta pesa, kuhusu umbea niachie mimi. Lakini nikukumbushe tu, tumia Emirate Profile. Yani hizi ni profile za kibabe kabisa, profile ambazo mwizi aingi, kibaka aibi, nyumba yako inakuwa nzuri kabisa. Sasa hivi wana Euro section, yani mambo ya Ulaya mia mia Tanzania. Mimi naogopa kweli kweli. Emirates sio kitu cha kawaida kabisa, ni vitu vizuri kweli kweli. Pia wewe mfanya biashara ambaye unafanya biashara kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja nchini Tanzania, safirisha na Blue Wave Cargo. Lakini kama unataka kusafirisha na ndege, safirisha na Target Express. Na wewe mwanadada ambaye unataka kung'aa vizuri kabisa, tumia hawa hapa Wix Product, wanahakikisha kwamba wewe unapendeza kweli kweli, unanawiri. Mambo ya makunyanzi usoni sasa hivi kujitakia tu. Ila nikukumbushe tu shoga yangu, leo tumejifunza mengi, tumefurahi, tumeenjoy, tumeona wenye shengesha zao wamefanya shengesha, lakini umepata kujua sifa za Bi Khadija, umepata kujua sifa za Wamakonde. Basi nikuambie tu siku hizi, kila atakapofika Ijumaa, andaa kujua jina gani lina sifa gani, kabila gani lina sifa gani. He, dadako sishindwi neno, ili mradi tu wewe upate kuelimika, upate kufurahi. Pengine wiki ijayo inaweza ikawa jina lako, wiki iliyopita ilikuwa Asha, wiki hii Bi Hadija, kesho kutwa inaweza ikawa wewe Bwana Ibrahimu au wewe kaka Musa. Endelea kuangalia 413 ZamaradiTV. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini sikuachi kinyonge na kuacha naye huyu hapa anaitwa Hanifa Maulid, jike la chui. Ehe, ana nyimbo yake pambe kweli kweli, anakuambia ishu pambe. Tunafunga nalo hii, tuendelee mpaka wiki ijayo, tutakuonana tena hapa hapa ndani ya ZamaradiTV 413, Home of Reality. Dadako Corporate Mbeya. Instagram napatikana kama Zainab_Nyasenga, na cameraman wangu pale Instagram anapatikana kama Ahmed Uwezo JR. Pia vile vile kule TikTok tupo, challenge ziendelee, Corporate Mbeya huku Ahmed JR 004. Sio shida zetu, tupo hapa kwa ajili ya kupa wewe burudani uelimike.
Kwangu mimi mambo poa, namuonesha